Shehia hizo hapa ambazo tunazo ni shehia ya kutoka Wambaa, tunayo shehia ya Michenzani, tunayo shehia ya Mtangani, tunayo shehia ya Mwambe, tunayo shehia ya Shamiani Mwambe, tunayo shehia ya Makoongwe na tunayo shehia kutoka Kisiwa Panza. Kuna yoyote ambaye sijamtaja ndugu zangu? Hayupo au vipi? Naam, kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na hizi kamati za kupinga udhalilishaji katika kuwapa mafunzo mbalimbali juu ya masuala ya udhalilishaji, namna ya kuziendesha kamati na mbinu mbalimbali ambazo kamati zinaweza kutumia kuweza kutokomeza vitendo vya udhalilishaji katika shehia zao. Sasa leo tumekutana na hizi kamati, lakini hatujaweza kuwachukua wajumbe wote 17 katika kamati kulingana na bajeti. Kwa hiyo kila shehia tumeweza kuchukua wajumbe 6. Na wajumbe 6 hao ni tunaye mratibu, yupo sheha, wapo walimu wakuu, lakini tunao wasaidizi wa kisheria, lakini pia tunao watoto wawili ambao ni wawakilishi wa baraza ambao wamo katika zile kamati zetu za kupinga udhalilishaji. Sisi Save the Children, moja kati ya kitu ambacho tunakihamasisha sana ni ushirikishwaji wa watoto katika wao kutetea haki zao wenyewe. Na watoto pia tunao pia watoto katika makundi maalum. Kwa hiyo leo hapa mtapata kuwasikia kila shehia nini ambacho wameweza kukifanya katika shehia zao katika harakati za kupinga masuala ya udhalilishaji. Tutasikia mikakati yao, ambayo mikakati nini wanakitekeleza wao na nini ambacho wanahitaji msaada sisi katika ngazi ya wilaya.
Kwanza nawashukuru Save the Children kwa kuweka kamati ya kupinga udhalilishaji. Kwanza watu walikuwa katika sheria zetu, alikuwa kuna udhalilishaji mkubwa, lakini zilipoundwa kamati za kupinga udhalilishaji, udhalilishaji umeanza kupungua. Kamati ya kupinga udhalilishaji imeweka miundombinu ya kupinga udhalilishaji katika sheria zao. Changamoto zinazotukabili sisi shehia Michenzani ni watoto kukosa haki zao. Mtoto anaenda skuli, baba pesa anayo, kumgaia hataki, lakini kuwagaia watu vigengeni na kuvuta sigara anayo. Hiyo ni changamoto moja inayotukabili sisi. Na umaskini. Mtu nyumbani maskini hapei pesa kwenda shule, mtu hendi, anaenda pwani, kuna ngogwa na kwa mimba, anapata shilingi 1000, skuli haingii. Mtu anatoka nyumbani, anatoka mkoba wake na sare zake, anaenda shule, anajificha vigengeni. Changamoto nyingine inayotukabili sisi shehia Michenzani ni uhaba wa madaktari. Na uhaba madaktari, mtu anapoenda skuli, anapoenda hospitalini, badala ya kwenda hospitalini mtu anakwenda mtu aliona hela zake, anamuhonga daktari, anampa, anapokea rushwa, yule aliyokuwa na kitu anakosa kufanyiwa huduma mzuri.
Pamezungumzwa changamoto mbalimbali ambazo kwa zinatukabili katika jamii zetu au katika vijiji vyetu. Kili kusema kwamba zipo kweli, naziona na zinafanywa kazi, lakini unaona kwamba kutatuka kwake kumekuwa kudogo dogo sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya wanayoyazungumza wazee huko katika vijiji vyao ni kweli yapo na yanaonekana. Ushahidi unapatikana, lakini mtoaji wa ushahidi, kwa sababu yote ni mambo ya kiudugudugu, basi unakuta tena swala linakatika njiani moja kwa moja. Lakini kazi hizi za mimi siiti ajira za utotoni, mimi naita kazi za utotoni. Manake ajira lazima uajiriwe, lakini hizi ni kazi ambazo kwa hazina msingi wowote. Kweli zipo Zipo watoto wanatumikishwa hususan kwenye haya masuala mazima ya skuli ambazo kuwa ziko katika ukanda wa pwani pwani zimezidi. Mimi binafsi yangu naziona, lakini unapokwenda pahala tena ukakuta kwamba unayaona, lakini hapo hapo uyapige kifua inakuwa si jambo la urahisi. Ndani ya jana nilikuwepo Michenzani mkuu wa wilaya, ndani ya sehemu moja ya kununua kitoweo, nimekuta hii hali inayozungumzwa. Mchuuzi ameshanunua samaki wake, anamwita mtoto mdogo kama huyo aweze kumparia na kumuoshea, alafu yeye ndiye akauze. Yapo jana nimeyaona. Sasa tupigeni vita kwa pamoja, hivyo mdogo mdogo tutoe elimu kwanza. Imani yangu elimu kwa wengi haijawafikia, lakini tutoe elimu, imani yangu tutafika pahala.
Moja ya changamoto ambayo inatajwa ni kesi kuto kushughulikiwa zinapofika polisi. Jeshi la polisi linapewa lawama kwamba halijashughulikia, lakini kama mlijisikiliza vizuri kwenye yale mkoa mnaeleza, mnataja changamoto zinazokwamisha hizo kesi ikiwemo muhali. Sasa polisi sawa, wamefungua kesi, jalada analo, wewe huendi kutoa ushahidi, polisi afanye nini? Kila unapotafutwa watu wanazima simu, wengine wamehama makazi, wale watuhumiwa ambao ni ndugu zao wanawahamisha kutoka kwenye hayo maeneo waliotenda uhalifu na anwani zao zinakuwa hazijulikani. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba polisi wanahitaji ushirikiano sana kutoka kwako wewe mwananchi uliyetendewa, mwananchi aliyeona, na kutoa taarifa sahihi za bila kumuonea mtu wala kumpendelea. Lakini kama likitokea, cha kwanza taarifa itolewe wapi? Mnatoa wapi cha kwanza taarifa zenu? Zinatakiwa ziende wapi? Wapi? Kwenye shehia? Hapana, tubadilike. Taarifa cha kwanza inatakiwa iende polisi. Iwe ni wewe mtu wa shehia umepata hiyo taarifa, sheha au mzazi au nani, cha kwanza julisha polisi. Nenda polisi kafungue kesi pale. Ukishafungua kesi sasa anza kutafuta viongozi wengine. Hatukatazi kuwajulisha. Lakini unapoanza kujulisha kwenye shehia kwa sheha hapo, muda unazidi kupita, sivyo? Huyo aliyetenda kosa atakuwa bado yupo. Si anatoroka. Lakini kama umeshambaini, kamateni huyo mtu. Kila mwananchi ana mamlaka ya kukamata. Kamateni huyo mtu jamani, msimuue. Akamatwe kwa utaratibu, huku mkiwa mnaita polisi na watafika mara moja. Na uzuri kila shehia ina polisi, sivyo? Kwa hiyo tumpigie polisi wetu yule mapema. Wakati huo na huku polisi kituoni tuende kutoa taarifa. Wengine wanapoenda kutoa taarifa polisi, hasa aliyetendewa, anaweza enda kutoa taarifa polisi wakati si wengine tumemdhibiti huyu mtendaji hapa.
Napenda ni wapongeze sana sana Save the Children kwa jinsi ambavyo watoto hawa wamekuwa wakiandaliwa, hasa watoto. Najua inawezekana wakati mwingine unajenga kitu lakini hujui unajenga kitu gani kwa upana zaidi. Inawezekana tukasema kwamba tunawajenga watoto hawa kwenye upande wa udhalilishaji ili kuweza kupigana na vitendo vya udhalilishaji, lakini kikubwa kinachoonekana kwa watoto hawa ni uthubutu. Hawa vijana tumewajenga nini? Uthubutu, ile kujiamini, kuweza kueleza hisia na changamoto na fursa walizonazo kwenye jamii yoyote. Kwa maana nyingine, kesho huyu ukija ukimsimamisha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataeleza mambo yake kwa uwazi bila kuambiwa kwamba sema hivi wala sema hivi. Kwa hivyo nalo pia napenda nipongeze. Na kwa maana hiyo kwangu mimi ukiniambia hivyo, narifaa moja kwa moja kwenye katiba zote mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar, zimetoa uhuru wa mtu kujieleza. Kwa hivyo wanapofanya hii shughuli kama hivi kujieleza, wanatumia haki yao ya kikatiba, wanaeleza hisia zao. Hakuna mtu anawazuia kueleza kile ambacho wao wanacho kwenye hisia zao. Lakini kubwa zaidi hapa leo ambacho nimekiona, nimesikia changamoto na mikakati mbalimbali ya kutatua changamoto ambazo tunazo kwenye maeneo yetu. Zipo changamoto zimeelezwa na wasimamizi, wakiwemo wengine ni viongozi wazima, lakini zipo changamoto zilizoelezwa na watoto wenyewe. Wanaeleza tuna changamoto moja, mbili, tatu. Kwa zile zinazohusiana na masuala ya kisheria na hasa jeshi la polisi, namshukuru sana OCD kwa kutoa ufafanuzi wa changamoto hizo. Na ni kweli ndugu zanguni kwamba changamoto kubwa tulionayo ni muhali. Changamoto kubwa iliyopo kwenye vitendo vya udhalilishaji ni muhali.
Tunao muhali mwingi kwenye vitendo vya udhalilishaji. Visiwa vidogo vidogo, Mwambe Shamiani, Kisiwa Panza, Makongwe, hivi visiwa vyote hivi watoto wanashirikishwa kwenye shughuli za uvuvi. Na mimi kwa nafasi yangu nikiwa mkuu wa wilaya, hivi vitu sivifurahia hata kidogo kidogo. Na tunayo mipango na taratibu zetu za kuhakikisha kwamba wazazi wote wanaowashirikisha watoto wao kwenye shughuli za uvuvi kama sehemu ya ajira tutawachukulia hatua. Na hayo ni maamuzi ya serikali. Serikali chini ya mpango wa wenzetu UNICEF nadhani na Save the Children na wadau, tuna mpango wa kuwarejesha wanafunzi wote maskulini, watoto wote wanatakiwa wasome. Kwa hivyo chini ya mpango huu, wazazi ambao wanawashirikisha watoto wao katika shughuli za ajira lazima wachukuliwe hatua. Lazima wachukulie hatua. Wanawapotezea, lakini pia serikali haitaki ibebe mzigo mkubwa wa watu ambao hawana elimu. Unasuluhisha mtoto kadhalilishwa, halafu na wewe unakaa unasuluhisha kwa sheria ipi? Nani kakwambia? Kwa hivyo tukiwa pamoja kwenye mnyororo huu, naamini tunaweza kufanikiwa kwa 100%. Na hili ndio ambalo tunalitaka kama serikali. Lazima tuwe na jamii yenye watu makini, tuwe na jamii ambayo haina vitendo vya udhalilishaji. Wilaya ya Mkoani bila matukio ya udhalilishaji wa kijinsia inawezekana. Wilaya ya Mkoani bila matukio ya udhalilishaji wa kijinsia? Wilaya ya Mkoani bila matukio ya udhalilishaji wa kijinsia?